Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya RS Berkane iliyopo nchini Morocco dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kuangukia pua mara baada ya kukubali kichapo kutoka kwa kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, ambapo katika kipindi cha kwanza Simba waliweza kuruhusu magoli mawili, ambapo magoli hayo yalipatikana katika dakika 32 kupitia kwa Adam Ba aliyepiga faulo kali iliyogonga mwamba, kisha Aishi Manula kushindwa kuufikia mpira na kuingia wavuni. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya RS Berkane liliweza kufungwa dakika ya 41 kupitia kwa Chaki El Bahri, ambapo mpira huu ulikuwa ni mpira wa kona, lakini mabeki wa klabu ya soka ya Simba wakashindwa kummaki Chaki El Bahri na kuiandikia klabu ya soka ya RS Berkane bao la pili. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba mpaka half time ilikuwa ikiongozwa bao 2-0, na katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba waliweza kufanya mabadiliko na kumtoa Peter Banda akaingia Super BM3 Bernard Morrison, na Bernard Morrison aliweza kurudisha uhai wa klabu ya soka ya Simba pale mbele, kwa sababu Morrison alikuwa akiwa press na kuanzisha mashambulizi, ikapelekea klabu ya soka ya Simba kugongesha mwamba katika kipindi cha pili. Lakini kwa upande mwingine, Simba siku ya leo ameweza kuonyesha ni miongoni mwa timu tishio, kwa sababu wameweza kucheza ugenini, lakini walikuwa wakisumbua sana, hususan Bernard Morrison, bila kumsahau mchezaji anayofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, ambapo kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kiliweza kuanza siku ya leo golini kama kawaida alianza mchezaji anayofahamika kwa jina Aishi Manula, namba 2 Shomari Salum Kapombe, 3 ni Huseni, 4 Onyango, 5 ameweza kucheza mchezaji anayofahamika kwa jina la Kennedy Juma, huku namba 6 akicheza Henoki, 7 siku ya leo amecheza Peter Banda, namba 8 ni Kanuti, ambapo 9 siku ya leo ndio yaliyojiri hayo. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa nasi, bye bye.